Ukhalifa, ndugu zangu, kwa upande wa madhhab za wasiokuwa Shia ni kadhia haikushughulikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama ambavyo ni kadhia haikushughulikiwa na Mtume Muhammad na Qur'ani katika kuyahali kadhia hii, bali umma uliwachwa kiasi Bwana Mtume alipoondoka, umma wenyewe ndio ambao ulikuwa na wajibu wa kuchagua nani khalifa. Swali la kwanza, imekuwaje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye katika kuishi kwake amefafanua kila kitu, makubwa na madogo, mpaka kwenye Hijjatul Wadai akawauliza maswahaba, je, mnashuhudia kwamba mimi ninaondoka hapa duniani nikiwa nimetekeleza wajibu wangu wa kimbingu kwenu? Na masahaba wakamuitikia, bala ya Rasulallah, umetekeleza wajibu wako. Na kwa nini wasimjibu hivyo, hali ya kuwa Bwana Mtume amewafafanulia mpaka kanuni za kukata kucha, mpaka kanuni za mtu akiingia chooni aingie kwa mguu gani, atoke mguu gani, akiwa chooni astanji vipi, hali ya kuwa Bwana Mtume ameingia mpaka vyumbani kwetu. Ukiwa wewe na mkeo, akhlaki za khulwa kati yako na mkeo ziwe namna gani? Mtume amefafanua kila kitu. Ilikuwaje mtume huyu, ndugu zangu, aache jambo ambalo masulla saifun, haukutokea ugomvi wowote katika huu umma, panga hazikunolewa katika jambo lolote jingine kuliko jambo hili. Bwana Mtume alisahau, aliwache, asigusie chochote, auache umma wake tu hivi hivi? Hili ni swali la kwanza, inaingia akilini. Lakini swali lingine, ilikuwaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeleta manabii kwa kuwachagua yeye kutokea Adam alayhi salam mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyechagua mitume wote, lakini kutokea Adam mpaka nabii wa mwisho, yeye ndiye aliyechagua mawasii baada ya mitume. Asifanye hivyo kwa wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa sababu ndugu zangu, katika historia hakuna umma wowote wa nabii yeyote uliokaa kuchagua khalifa wao baada ya mtume yule kuondoka. Hakuna umma uliokaa kuchagua kiongozi wao. Wote ni kwa khiari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nafsi kutoka kwake. Ilikuwaje kwa mtume wetu sisi, bora ya mitume, Mwenyezi Mungu asishughulike na jambo hili kama tunavyoambiwa na wenzetu? Lakini pia swali kwa masahaba watukufu wenye heshima kubwa, hadhi, ubora, walioishi kwenye zama wahyi unawashukia, mwalimu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad, ambao wamemuuliza Bwana Mtume maswali mbalimbali.
Wapo waliokwenda kuuliza mpaka kuhusu maradhi mtu aliyokuwa nayo, Bwana Mtume ampe njia za dawa, atapona namna gani? Ilikuwaje masahaba waghafilike kumuuliza Bwana Mtume kuhusu khalifa baada yake? Au je, ni kweli walighafilika na hawakujua kabisa khalifa baada yao ni nani baada ya Bwana Mtume? Hawa ambao wameuliza mpaka Qur'an atuambia yasalunaka anil mahidhi. Soma Qur'an, yasalunaka anil ahilla. Lakini je, ndugu zangu, masahaba ilikuwaje waghafilike kwenye jambo kama hili? Mbali na hilo, bado kuna swali jingine, ni kuhusiana na wajibu wa kuacha usia. Wajibu Qur'ani. Ndani ya Qur'ani aya zinatutaka kuacha usia, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya lilwalidain walaqrabin. Imekuwa ni faradhi kwenu kama ilivyo kwa Suratul Baqara aya 180, mmefaradhishiwa nyinyi pindi mmoja wenu atakapojiwa na umauti, ikiwa ameacha cha kuacha, ameacha mali, ameacha kitu, alwasiya, aache usia, lilwalidaini walaqrabin, iwe ni kwa wazazi wawili au kwa jamaa zake wa karibu, bil ma'rufi, kwa wema, haqqan ala almuttaqin. Hili ni jambo la lazima kwa wacha Mungu. Walifanya hili na Bwana Mtume akawahusia masahaba kuacha usia kwa kuambia si haki ya Muislamu yoyote yule ambaye lahu shay'un, ana kitu, yusi fihi, anachopaswa kuhusia juu ya kitu hicho, yabitu lailatain, alale nyusiku mbili, illa wa wasiyatuhu maktuba, lazima usia wake auandike. Kiasi Abdullah bin Umar bin al-Khattabi anasema, tangu nilipomsikia Bwana Mtume kuacha usia huu, kutueleza hivi, sijawahi kulala kitandani kwangu kwenye mto sina usia. Huwa lazima niandike usia wangu kila siku. Vipi yeye mwenyewe ameshindwa kuhusia kwenye jambo kubwa kama hili, jambo wajibu wake wa Qur'an? Kwa nini yeye awe ni wa kwanza kukhalifu jambo hili ambalo tunaambiwa ni wajibu wa Qur'an? Hapa kuna swali kubwa la kujiuliza kuhusu hili.